Ikiwa ni hatua ya kwanza ujenzi wa tawi hilo la Chama cha Mapinduzi CCM Msuka, mwakilishi wa jimbo la Konde Mheshimiwa Zawada Amul Nassor akatoa ahadi kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika kuwaletea maendeleo.
Na madiwani wetu walioko kwenye wadi ya Msuka na wadi ya Konde na diwani wetu wa viti maalum wilaya, na tunasema tuwaambie kwamba huu ni mwendelezo wa ahadi zetu. Lengo ni kumaliza ofisi yetu inshallah. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tuwaomba wananchi wetu, wanachama wetu wa CCM wapokee matofali hayo 500 kwa moyo wote. Tuko pamoja kwa hali na mali mpaka kuhakikisha jengo hili tumelikabidhisha likiwa zuri na salama kwa matumizi ya ofisi.
Wananchi katika jimbo hilo wameshukuru kwa hatua hiyo, huku wakisisitiza uongozi huo kuendelea kuwasaidia katika kuwaletea maendeleo hususan ni ya kiuchumi katika majimbo yao.
Tunataka viongozi wa aina zote watufike Msuka na sie watuangalie kwa macho ya ukaribu sana, kwa sababu tupo nyuma sana Msuka. Twahisi kama wananchi wa Msuka tunaona tupo nyuma sana.
Changamoto kubwa, tulikuwa hatuna tawi kabisa. Tulikuwa tuna tawi theory, lakini physically hatuna tawi. Lakini kilio hichi Mheshimiwa Mwakilishi akishirikiana na madiwani amekiona, leo hii ametekeleza ahadi yake. Tunamshukuru sana, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na
Kwanza vifaa vya ujenzi matofali 500 pamoja na madiwani wa wadi ya Konde na diwani wa viti maalumu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mahabiba. Ni jambo la kushukuru Mungu sana na wao pia kwa kulitekeleza jambo hili ili na sisi tawi la Msuka tupate sehemu ya kukaa kuendeleza na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Jimbo la Konde, tumshukuru Mheshimiwa Mwakilishi kwa kuweza kutekeleza ahadi yake aliyoiweka katika tawi hili, bali ni mwendelezo tu.
Hatua hiyo ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Konde kukabidhi tofali ni utekelezaji wa ahadi za chama hicho. Grace Mdoe, Tanga TV.